Swali la kwanza, kwa kuwa mikopo hii ya vikundi imekumbwa na changamoto ya wanakikundi kutokuwa na malengo ya pamoja, lakini tuna vijana wengi ambao wana ujuzi wa biashara lakini wana elimu nzuri na hawana mitaji. Je, serikali iko tayari kutoa mikopo hii kwa mtu mmoja mmoja na kuacha sharti la vikundi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna halmashauri 184. Kati ya hizo halmashauri ni halmashauri 64 tu ndo zimerejesha hii mikopo, tayari zimetoa tangu mwaka jana ambapo dirisha lilifunguliwa. Bado halmashauri 120. Je, serikali inatoa kauli gani kwa hizi halmashauri 120 kuhusu mikopo hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Sylivia Sigula kwa swali lake hili lenye maslahi mapana kwa ajili ya vijana, lakini wanawake na watu wenye ulemavu ambao pia ni wanufaika wa mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swali lake la kwanza kwamba mikopo hii iweze kutolewa kwa mtu mmoja mmoja tofauti na utaratibu wa vikundi, naomba ni mtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa mujibu wa maboresho ya kanuni zinazosimamia utoaji wa mikopo hii ya asilimia 10 ya mapato ya ndani, kikundi kitapewa, kitakopeshwa au kitaomba mkopo na kitakopeshwa kama kikundi, lakini wale wanakikundi wao wenyewe wanaruhusiwa kufanya shughuli zao wao wenyewe, yani kuwekeza katika miradi binafsi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua kwamba kuna vijana ambao wanataka wafanye shughuli zao au miradi yao wao wenyewe binafsi, na ndio maana kwenye kanuni kipengele hicho kimetolewa na kwamba mikopo ile ya kikundi itakuwa kama dhamana, lakini kwenye kikundi wao wenyewe wana kikundi wanaweza kuweka utaratibu na kila mwanakikundi akawa na mradi wake yeye mwenyewe unaojitegemea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swali lake la pili, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kutoa msisitizo kwa kamati zote zile ambazo zimeundwa za usimamizi wa mikopo hii ya asilimia 10 ya mapato ya ndani waweze kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu ndani ya miezi miwili tangu kikundi kimeomba mkopo ni lazima utaratibu, kanuni inatoa mwongozo wawe wamekamilisha taratibu zote za ndani na kile kikundi kimeweza kupatiwa mikopo. Kwa hiyo nitoe msisitizo viongozi wetu wote waliopo katika ngazi za mikoa lakini katika ngazi ya halmashauri na mpaka katika ngazi ya kata, kwa sababu kuna kamati ya kutoa huduma ya mikopo hii kuanzia katika ngazi ya kata, halmashauri kuja mpaka katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, waweze kusimamia wajibu wao ili fedha hizi nyingi ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria ziweze kwenda kunufaisha makundi haya maalum, ziweze kufanya hivyo na wananchi waweze kupata mitaji kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi.
Mheshimiwa Waziri, nikuombe, kuna malalamiko mengi sana kwa wananchi. Baadhi ya watendaji wa kata, baadhi ya maafisa maendeleo hawatendi haki kwa baadhi ya vikundi, aidha kwa maksudi, kwa upendeleo au kutokujua. Hebu jaribuni kulifuatilia hili swala na mtoe tahadhari kwa yoyote atakayehusika na kuonea kikundi bila sababu, maana hizi pesa ni za mama kwa watoto wake.